Bana kibongo bongo sasa hivi kama hauna bando maisha itakuwa endi vizuri sana na CONNECTION zile itakuwa hauwezi ukazipata ipasavyo. Unajua kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni kitu ambacho cha kusikitisha sana. Moja kati ya familia ambayo inaheshimika katika familia za wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava ni familia ya kina Kiba. Lakini siku ya leo asubuhi Abdu Kiba bana na yeye kazua gumzo kubwa sana, na anasema ili balaa na balaa zito sana ambalo amelifanya bwana Abdu Kiba. Ilikuwaje? Alikuwa yupo na mpenzi wake, ni mchepuko of course, kwa sababu wengi nafahamu kwamba Abdu Kiba ameoa na mke wake wa ndoa kabisa. Alikuwa na mchepuko hapo ndani, lakini kitu ambacho alikuwa anakifanya Abdu Kiba, alikuwa anamrekodi yule mwanamke, umeona bana. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anamrekodi vile, akasahau akaposti Snapchat. Unajua sometimes unaweza ukaposti video au picha bila kutarajia kwamba ulikuwa na mpango wa kupost, lakini ikajiposti kutokana na unajua mitandao mambo vile na vile, ukajisahau ukagafirika ukaposti. Kwa hiyo akaposti ile video Snapchat, yupo na huyo mdada chumbani, wapo uchi kabisa na anamrekodi, alafu akaiposti kwa bahati mbaya. Lakini alipofuta bana, unajua kuna watu wana Snapchat GB sijui, watu wakaipata ile video na mitandaoni imechafuka sana habari yake tu ambayo inasemekana huko mitandaoni. Nazungumzia kule kipande cha Instagram, lakini bila kusahau kabisa Facebook, watu wanazungumza sana kuhusu hiki kitu ambacho amekifanya bwana Abdu Kiba. Kwa hiyo kifupi, ameaibisha familia yake, ameaibisha wanamuziki, na sio kitendo mara moja kwa wasanii kufanya kitu kama hichi. Kama una kumbukumbu nzuri sana, Mwijaku naye alimrekodi Menina mpaka kaenda kule ikawa vile. Billnass naye na Nandy ilikuwa vile, walirekodiana. Ni wasanii wengi sana wanakuwa na hii tendency ya kuliki baadhi ya picha za utupu na video. Sasa sijui wanaona ni kiki au wanafanya makusudi au imekuwaje, au ndo style tu ya kwamba unamrekodi mtu kwamba akizingua siku kwa siku unaambiwa na vichupa vyako hizi, kwa hiyo inabidi uvunge. Sasa sijui walikuwa na maana gani, lakini Abdu Kiba bana, jinsi ambavyo familia yake inaheshimika Tanzania, katika tasnia kabisa ya muziki, ni watu ambao wanapenda dini sana, lakini kitu ambacho amekifanya kama alikusudia ni kitu ambacho kibaya, lakini kama hakukusudia of course ni kitu ambacho sio kizuri kukifanya au sio mfano wa kuigwa kwa wasanii wote ambao wanafanya muziki, kwa sababu sio vizuri, ni kitu ambacho na ni kitendo ambacho sio kizuri watu kukifanya, kwa sababu mtu ukilinki video yake unaweza kusababisha madhara marefu sana na madhara makubwa juu yake, kwa sababu unajua vitu vya mitandao uwaga vinakaa vinaishi na vile vitu havifutiki. Kitu chochote ambacho kikaa mtandaoni, hata kama ukafuta namba za simu leo, kama namba zako zilikuwa Google, unaweza kuzirudisha, hata picha zikarudi pia. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Abdu Kiba ni kitu ambacho sio kizuri na kitu ambacho inabidi kikemewe sana. So wewe kama mtazamaji wa The Title au ni mtu ambaye unatufuatilia kupitia The Title sasa hivi, unaweza kuandika kitu chochote hapo chini ukasema hivi unahisi ni sahihi jamaa kakwama au kitu gani ambacho jamaa alikuwa anawaza kufanya hivyo. Dondosha comment yako hapo chini, alafu pia usahau kutucheck katika Instagram at The Title TV, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa Shidi Romi, till next time na sign out.